La Yesu, ninawapenda. Namshukuru Mungu kwamba mnaendelea. Endelea kumtii Mungu, endelea kumtii Roho Mtakatifu, endelea kumwangalia yeye, hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi alivyosimama baba yetu ametuhusia, kanisa hili lipo na agano tupo kwa sababu yake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Tutakwenda kufungua neno la Mungu, sitakuchelewesha. Tutakwenda kufungua neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 1:11 mpaka 12. Yeremia 1:11 mpaka 12, nitasoma neno la Mungu. Anasema neno la Bwana likamjia, neno tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya matendo makuu unayoyatenda kwa ajili ya kanisa la Mji Mwema. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao unawainua kila siku itwapo leo. Simamisha kusudi lako ee Mungu, maana wewe ni mwaminifu na wa haki. Katika jina la Yesu Kristo, bariki neno hili fupi mchana wa leo. Amen. Haleluya. Haleluya. Basi nitafundisha tu kitu kidogo kama Mungu atakavyonitia nguvu. Neno kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la kawaida sana na wakati mwingine nimekuwa nikilisema, lakini ninaomba mchana wa leo ulione kwa tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, Yeremia, waona nini? Yeremia akasema kwamba ninaona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, maana ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtumishi wa Mungu anafundisha asubuhi, alisisitiza pia kwamba Mungu analitazama neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchana wa leo Mungu anataka tuone. Na alimuuliza Yeremia, unaona nini? Nia yake alitaka aone kama Yeremia ana macho ya kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, kuona ninaweza nikasema hivi ni imani. Wazee wetu waliotangulia walikuwa wamemuona Mungu katika ulimwengu wa roho. Walimuona Mungu na ndio maana wakasimama kwenye ahadi za Mungu, hawakuziacha. Japokuwa kuwa walipita kwenye mapito mengi magumu, lakini hawakumwacha Mungu. Haleluya. Walisimama. Mimi sielewi wewe mchana wa leo unapita katika hali gani, au katika magonjwa au chochote kile, lakini Mungu anachotaka kuthibitisha kwetu kama unaona. Alimuuliza Mungu kwamba Yeremia, waona nini? Mungu alichokuwa anataka aone tu kwa Yeremia kwamba je, ana macho ya kuona? Haleluya. Na baada ya Yeremia kuona vema, Mungu akamwambia umeona vizuri. Lakini hakumwambia tu umeona vizuri, anasema Yeremia, unajua ni kwa sababu gani mimi nimekuambia unaona nini? Ni kwa sababu mimi Mungu ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Neno la Mungu. Haleluya. Mungu ametupa neno kwenye hiki kitabu. Haijalishi unapita kwenye mapito gani, hebu litazame neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yako. Mungu ni mwaminifu. Mimi ninaweza nikabadilika, lakini neno la Mungu ni msingi ulio hai. Linasimama milele na milele. Haleluya. Mungu akamwambia Yeremia, ninaliangalia neno. Ikiwa kuna ahadi yoyote Mungu alisema na wewe, Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Tutakwenda kuangalia ile Mathayo 16. Tutakwenda kuangalia Mathayo 16, 13 mpaka 20. Mathayo 16, 13 mpaka 20. Neno la Mungu linasema kama jinsi ambavyo akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiyo Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya. Ujumbe wa mchana wa leo ni kuona. Unaona nini mbele yako?
Haleluya. Mungu anaposema kuona si macho ya mwilini. Unajua ukitazama macho ya mwilini hutaona vema. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Samuel wakati anaenda kubariki, Mungu amemtuma akawabariki watoto wa Yese, yeye alitazama kimwili. Mungu alitaka Samuel aone katika roho. Na ndio maana alipofika pale akasema nenda kwa Samuel, akumwambia moja kwa moja kwamba kuna katumishi kangu katoto ka mwisho ka Daudi, hako ndio nimekachakua, nimekapa mafuta kaifanye kazi yangu. Alimwambia nenda kwenye nyumba ya Yese kuna mtumishi wangu. Samuel akaondoka akaenda kwenye ile nyumba. Alipofika pale akawakuta watoto wa mtumishi wa Mungu. Akawakuta watoto wa Yese. Wengine walikuwa ni mapande ya baba yamepanda, yakitembea hivi unasema ya, huyu ndiye mfalme wa Israeli. Haleluya. Wengine walikuwa wakitazama kwa macho, ukimtazama hivi unasema huyu ndiye. Na Samuel alipoenda pale, Mungu alikuwa hajamwambia chochote. Wanapopita hivi, anapita mtoto wa kwanza, amepita Eliabu. Samuel anasema nafikiri huyu ndiye mfalme Bwana alitaka nifanye. Anataka kumpaka, Mungu anamwambia hapana Samuel, huyu hapana. Haleluya. Anapita wa pili, anasema pengine ni, anasema hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuona. Kuona katika ulimwengu wa roho. Mungu anataka tuwe na macho ya rohoni, na kuona ndiyo imani. Mtu mwenye macho ya rohoni hawezi kuacha agano lake na Mungu. Haleluya. Binti mwenye macho ambaye anaona katika ulimwengu wa roho, wala purukushani za dunia haziwezi zikamuondoa kwenye kumpenda Yesu, wala fashion za dunia hii, wala mapito. Unajua kuna kuja na fashion mbalimbali zinawainua watu wengi, na fashion nyingine za nje, na sisi kwa kukosa macho tumeziingiza na zingine kanisani. Wengine tuko wepesi kuiga. Yaani mimi nikija hapa nimefanya mshono wowote ule wa ajabu, hata kama nimeacha hapa, mtu hata muuliza Mungu katika ulimwengu wa roho, Mungu nataka nitembeje, atasema kama Mazabu amefanya na mimi naenda kufanya. Kuona. Haleluya. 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 Kuona katika ulimwengu wa roho. Lilia Mungu akupe macho. Usipoona hutapokea kutoka kwa Mungu. Utakuwa mtu wa kupapasa siku zote. Usitazame, usihukumu kwa macho hata siku moja. Ona. Na wakati mwingine mtu akikwambia neno lolote, usiwe mwepesi wa kunena, nyamaza kimya. Ona, mwambie Mungu nataka unionyeshe hili jambo. Kuona. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema Yesu alienda kule Kaisaria Filipi, alikuwa na wanafunzi wake. Moyoni mwake Yesu anatamani waone kama vile yeye anavyoona, waone kusudi lake, waone jinsi dunia ilipo sasa, waone kila mmoja, nifanye nini nyumbani mwa Mungu, nifanye nini? Usipurukushie cha mwingine, hapana. Usisimamie sehemu ambayo sio yako, hapana. Tazama wewe unatakiwa kupita wapi. Wewe mama unatakiwa kupita wapi? Unatakiwa kusimamaje? Haleluya. Yesu anawaambia, anasema hivi, amekaa nao, anawaambia hivi, watu huko mnawasikiaje nyinyi kina Petro huwa wananinena mimi ni nani? Yakobo, wananisemaje huko nje? Wakalijibu haraka sana. Wengine wanasema wewe ni nabii yule ajaye, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Musa, wengine wanasema wewe ni nani? Akamwambia, ndivyo wanavyonenea, ndivyo wanavyokunena Bwana. Akasema, na ninyi mnanisema mimi ni nani? Yesu alitaka kuona kama wale wanafunzi wana macho ya kuona. Haleluya. Hata mchana wa leo Yesu anatamani aone ni jinsi gani sisi tunaona. Tunamuonaje Yesu? Wewe unaweza ukaona kwamba wote tumekuja kanisani. Wewe unaweza ukaona sisi wote tuna huduma mbalimbali. Wewe unaweza ukaona sisi wote ni waaminifu kwa Mungu, kila siku tunakuwa kwenye ibada, lakini kila mtu ana maono yake. Haleluya. Kila mtu ana maono yake. Wewe unaweza ukaona kuna vijana wengi wapo, lakini kila mtu kuna vile anavyoona, kuna vile anavyoona. Mimi nakwambia wakati mwingine ikitukia adha au shida, ndio utajua kumbe fulani ndivyo anavyoona.
Kuna mtu mwingine akipita kwenye mapito magumu hapa kwenda kwa mganga wa kienyeji, yani si anaweza akaenda tu. Yaani utaona kila mtu anapodiverge njia yake. Mungu atuhurumie sana. Mungu atusamehe. Haleluya. Haleluya. Kuona, kuona. Anasema hivi, na nyinyi Petro mnasema mimi ni nani? Anataka tu ajue hawa watu ni wanafunzi wangu, nimewachagua, nimetembea nao katika shida, katika mema, katika magumu. Hivi wananijua, wananielewa mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Alipowauliza hilo swali, kile kielele cha kusema wewe ni mwana wa, wengine wanasema wewe Elia ni nani, wote walinyamaza kimya. Lakini kielele cha Petro, Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Unajua Petro alikuwa wazi na kwa msaada wa Mungu alijibu vema, maana lile jibu lilimpendezesha Bwana. Haleluya. Alijibu sawa sawa na vile alivyoulizwa. Yaani aliubariki moyo wa Mungu, alipatia. Wakati Yesu ameuliza, na ninyi mnanisema mimi ni nani? Watu wote wakainamisha macho yao chini. Petro akasema hivi, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Anasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiyo Kristo. Unaona alichojibu? Wewe ndiyo Kristo. Haleluya. Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Yaani alisema wewe ndiye uliyekuja kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Wewe ndiye mpakwa mafuta wa Bwana. Yesu akabarikiwa na lile neno akasema Simoni Petro akasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwamba Petro, umeona vema ulichokisema, umepatia. Na ninajua katika hilo jibu sio mwili na damu vimekufunulia, ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni Mungu aliye hai. Wana wa Mungu, tunaye Mungu mwenye uweza, Mungu ambaye neno lake linasema sana habari zake, ambaye ukimjua yeye hutakuwa na shida, hata ukiugua wala hutakata tamaa, maana yuko Mungu mtenda miujiza ambaye neno lake ni hai, ambalo hata leo linatenda. Hata kama wamekuja madaktari bingwa wakakwambia unayo kansa, kwa uweza wa Mungu aliye hai unaweza ukaiambia kansa simama, maana Mungu ametupa neno. Tunaye mwana wa Mungu aliye hai ambaye alikufa akafufuka, na kaburi halikuweza kumshika, maana ana uweza wa ajabu. Nguvu yake ni automatic force, ni nguvu yani ambayo yani ni nguvu yani mama, hata kama ungekuwa kwenye jaribu la namna gani, kama mtumishi wa Mungu yule mama pale alikuwa anashuhudia kwamba alikwenda kufa, lakini Mungu akamuinua. Hiyo ni nguvu, yani nguvu moja ya ajabu ambayo hatuna lugha ya kuitamka mwanadamu akaelewa ni nguvu ya aina gani. Ni nguvu ambayo inaweza ikaifanya hata kama wamekwambia una kansa ya kizazi ikakuachia. Ni nguvu ambayo hata kama madaktari wamekwambia umebakiza siku 2 au 3 uondoke, ukiamini ile nguvu inakutoa kwenye mauti, inakuleta juu. Nguvu ambayo hatuwezi kuisema kibinadamu, yaani ni uweza wa ajabu. Kila mtu anapewa neema kidogo tu ya kuielezea ile nguvu ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu. Kaburi lilishindwa kuikamata ile nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Hey, kwa nini? Unaona nini? Unaona dunia yenye uhitaji. Nani atakwenda sasa? Achia hicho kiti basi, ni wakati wetu wa kuchomoka sasa.
Ni wakati wa kuchomoka yale aliyoyawekeza ndani mwetu baba yetu. Sasa hivi huyu mzee tunatakiwa kumuonyesha kazi. Haleluya. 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 Haleluya vijana. Maana nyinyi ndio mnatupigiaga kelele, mnamtaka Mungu na nguvu zake. Tumechoka kusikia siasa na bla bla. Tumechoka kusikia maneno yametuchosha. Tunataka kumuona Mungu akiinua viwete na vipofu. Haleluya. Tunataka kumuona Mungu akifufua waliokufa. Maana wengi wanaopoteza maisha si mpango wa Mungu. Haleluya. Si mpango wa Mungu, ni janja janja yule adui. Si mpango wa Mungu. Yesu anasema, wanafunzi wangu, na nyinyi mnaninena mimi ni nani? Ni nani? Unamjuaje huyu Mungu? Ni nani? Ili swali waliulizwa wanafunzi wa Yesu kipindi kile, lakini leo Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu, simba wa kabila la Yuda, anakuuliza wewe, unamuonaje? Una habari gani? Umeona nini? Ni nini kimejaza moyo wako? Haleluya. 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 Ni nini kimejaza moyo wako mama? Ni nini kimejaza moyo wako binti? Ni nini? Uona. Ona ile ahadi ambayo Mungu amekupa. Ona lile ambalo Mungu alisema na wewe. Ninajua kuna mambo mengi ambayo Mungu amesema pamoja na wewe. Usitazame hata kama, yani usitazame kibinadamu, hapana. Mungu anataka uone katika ulimwengu wa roho, uone, uondoke kwenye upofu. Unajua tunafanya mambo mengi mabaya kwa sababu hatujamuona Yesu. Japokuwa tunaamini kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Tunafanya mambo mengi mabaya kwa sababu hatujamuona Yesu. Wakati mwingine unadondoka dondoka kwenye dhambi kwa sababu hujamuona Yesu. Laiti ungemuona Yesu, wala usingekuwa unafanya hayo unayoyafanya, usingeyafanya. Singeyafanya. Yusufu alipokuwa amechukuliwa kule utumwani, Yusufu yule mama alipokuwa anataka kumtendesha dhambi, Yusufu alikuwa amemuona Mungu. Akasema, nimtendeje Mungu, Mungu wa Israeli, nimtendeje Mungu wangu dhambi kubwa namna hii? Aliona katika roho, akasema ili nipoteze vyote, lakini nisimwache Mungu aliye hai. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri zaidi ya elimu ulionayo. Yesu ni mzuri zaidi ya gari ulilonalo. Yesu ni mzuri zaidi ya hivyo wewe unavyovifikiri kwamba ni vya thamani kwako. Ninajua tunatamani kupata vitu vingi, lakini Yesu, yani ukiona, anasema yeye anionaye mimi aona uzima. Anionaye mimi aona uzima. Ukiona mtu anatenda dhambi ni kipofu, haoni, ila anajifanya kama yeye naye anaona. Ni kipofu. Ukiona mtu analeta bla bla ni kipofu, haoni. Mwenye macho hawezi kuleta bla bla kwa Mungu, hawezi. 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 Haleluya. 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 Mungu anataka uone, utoke kwenye hatua hiyo ulionayo uende kwenye hatua nyingine. Huu ndio wakati kanisa linatakiwa kusimama. Huu ndio wakati wale wenye wivu wa Bwana wanatakiwa kuwa kama yule simba mwenye kiu hajala nyama kwa miezi, wanatafuta mawindo. Huu ndio wakati Mungu anataka kanisa la Mungu lione uhitaji wa dunia. Wakati dunia inapapa huko na huko, Mungu anataka kuangalia wale wachache katika dunia hii ambao watakuwa na macho ya kuona. Haleluya. Haleluya. Nitakwenda kumalizia ujumbe wangu wa Wafalme wa Pili. Ujumbe wangu, Mungu anataka uone. Nakwenda kumaliza ujumbe wangu sasa. Namalizia pale Wafalme wa Pili. Oh, haleluya. Sijui kama ni Samahani John, naomba unisaidie. Naomba unifungulie Wafalme wa Pili 2, Wafalme wa Pili 2:9 mpaka 10. Naomba unisaidie.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Amen.
Imani ipo kwenye kuona. Kile unachokiona ndicho chako. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watoto wa Mungu tumeangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya. Mungu ameviachilia vyote kwa ajili ya kanisa. Vyote kwa ajili ya kanisa. Lakini tatizo letu liko kwenye kuona. Haleluya. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anatamani tuone. Anatamani mama zangu tuone, lakini unaweza kukuta na kuyanga tu hapo napita limuujiza langu hapo hapo. Kwa sababu gani? Ya upofu, kutokuona. Haleluya. Kutokuona. Ukianza huu mstari kuanzia pale 2 na kwenda kumalizia. Kuanzia ile 2 anasema ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya akatoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Haleluya. Haleluya. Anasema Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Haleluya. Nachotaka kusema kuona. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anataka kuondoka, na Mungu akataka aone kama Elisha anayo macho. Ameona. Haleluya. Ameona. Kamwanzia mbali. Huyu anamwanzia kwamba nataka, anasema ameondoka hapo akaenda mpaka, anasema alitoka, anasema naenda Betheli. Kutoka Betheli akamwambia Elia, akamwambia tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana ametuma niende mpaka Yeriko. Lakini huyu alikuwa na macho, akasema hapana. Nataka nikwambie hivi, wokovu uko kwenye kuona. Kile unachokiona ndio chako. Wewe ukiona kwamba hiyo kansa sio halali yako, na kweli sio halali yako. Wewe ukiona hiyo hali ulionayo sio yako, na kweli sio yako. Lakini ukiona kwamba ni yako, hata kama tukikung'ang'aniza, we acha hiyo sio yako, we acha, hamna, hauwezi kuiacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tungekushawishi toka asubuhi mpaka jioni, huwezi. Tukikwambia binti, yani hapa usipite hapa, pita hapa. Lakini kama wewe hapo ndio umeona macho yako yameshia hapo, utatoka hapo ulipo. Mungu anataka tutoke tulipo, tuone, tukatamalaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukatamalaki. Anasema alipoona kwamba amemwambia kaa hapa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na wana wa manabii nao wanamwambia Elisha, unajua bwana wako anataka kuondolewa kwako, asiwe mkubwa wako tena. Elisha anasema Bwana ndio najua, msinipigishe kelele, kaeni kimya, najua. Wana wa manabii wapo tu kutabisha, wapo, hawakosi hata kwako. Hivi unajua kuna moja mbili tatu, ndio najua, nyamazeni kimya, mimi najua nitapenya tu. Yaani hapa ndipo natafuta mpenyo, je hamjui? Wewe acha kabisa wewe. Yaani ule mpenyo aliopata yule mwanamke aliyeugua miaka 12, ule mpenyo ulikuwa sio mchezo. Haleluya. Yaani sio mchezo, amebaki peke yake, hana wa kumfariji, mume wake amemkimbia. Unajua wewe sio kajaribu hapo uliko nako, unapata wafariji kibao eti ni jaribu. Nani amekwambia? Haleluya. Jaribu linakuja mpaka watoto wako wanakukimbia, mpaka mume wako anakuacha.
Anakukimbia. Yule mwanamke ametupwa, yuko peke yake, akasema hapa nisipochangamka, nisipoona fursa nitafia hapa. Haleluya. Nitafia hapa mimi. Akazingatia moyoni, akasema hivi, akasikia Bwana yuko mwanaume mmoja ametokea. Huyu mwanaume anaitwa Yesu, huyo ni kiboko. Akipita kwenye vipofu habaki hata mmoja, wote wanaona. Akipita kwa viziwi wote wanasikia. Akipita akaona sasa, je, mimi hili tatizo nililonalo? Akasema mimi nitakufa na huyu Yesu, siangalii mwingine, siangalii. Acha watoto wangu wamenikimbia, wameenda na baba yao. Acha mume wangu amenitupa, acha wote ndugu zangu, wazazi wangu wameniacha, mimi nitakufa na Yesu. Kule walikomwacha kule akasema sifii hapa mimi, sifii hapa, sifii hapa. Alikataa kufia pale. Haleluya. Alikataa kufia pale. Alikataa. Akasema sintafia hapa. Anasema anatoka, anakwambia aliposikia kelele tu zile, akaenda kumuuliza, kajifunika vizuri ili wasikaone. Akaenda kumuuliza, hivi hizo kelele za nini? Na wewe hujui kuna mtu mmoja jina lake Yesu anatenda miujiza nini? Si ndio hao sasa ndio wanapita sasa. Ni yeye Yesu ndio huyo anakuja. Ndio huyo. Yaani ndio huyo. Alienda kakajikwita nguo zake vizuri, kamejiweka sawa, kamefanya vizuri, kakakimbia katikati ya ule mkutano. Yaani kenyewe kanasema kyala ndula kirundi konyoka. Acha wewe, acha mchezo, nakwambia. Hujafika bado hapo wewe. Yaani ukitaka tu kudekeza wewe bado. Hawajaja mimi kunifariji, hawajaja kunitembelea, basi wewe acha hiyo wewe. Haleluya. Acha hizo hizo. Achana na hizo, zilipitwa na wakati. Mungu anataka tukue kutoka stage moja uwe mtu mzima. Ukiwa mtu mzima jisimamie mwenyewe, zikaze. Sio unafunga hivi unamtazama mtu akianguka na wewe unaanguka pu. Nani amekwambia? Kwani mama zako akianguka ndio Yesu hayupo? We acha huo mchezo wewe. Acha hayo mambo. Acha. Wewe wakati unaokoka wewe, mimi nilikuwepo huko wewe. Wewe wakati mimi naokoka wewe uliniona wewe mimi. Wewe unanijua wewe. Umeniona kwenye ulimwengu wa roho wewe? Au unaniona tu nje nje hivi? Haleluya. Mungu anataka uone aliyekuokoa. Usije hapa kimkumbo mkumbo wewe, acha. Mungu anataka ukue, acha mkumbo mkumbo. Leo mimi sijaenda kwa sababu wa mama na wa mama wala kana baba pa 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 pa. Tabia za kitoto, bado sina watoto wachanga. Haleluya. Bado ni watoto wachanga, nataka tuone, tuone, tuone. Kale kakasema kila mtu akionyesha na kumbe kakasema hivi mimi kwa kina Petro anasema jamani kaka mwanamke wewe kenyewe kanapita kwenye miguu yao. Po, Petro huko anataka kuanguka. Kenyewe kanasema tu, yani mimi leo kieleweke nyinyi. Nyinyi acheni. Mimi kaka mwanamke nyinyi. Mimi mwenzenu nilisoma kaka mwanamke. Nilipokuwa naokoka nilikuwa na magonjwa mimi. Mimi nilikuwa na magonjwa, nilikuwa mnene, nilikuwa na makisukari nikiwa msichana bado mdogo. Nilikuwa na kisukari, nilikuwa na madonda ya tumbo yaliyopea. Yaani nakwambia nilipofika pale, yaani kale kama mwanamke nilipokasoma, nikamwambia Mungu, kama kaka mwanamke ulikatendea hivi, I want to see, nataka kukuona Yesu, nataka kukuona, sitaki shuhuda kwa watu, sitaki shuhuda za watu, nataka kukuona Yesu. Nikamwambia hivi, nikikuona nitakwenda kuambia vijana wenzangu kwamba yuko Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Yesu aliye hai, nataka kuona. Kakapiga na kumjia, kameenda unakapiga. Hivi unafikiri kalisikia kuvunjwa mgongo? Kaka, ukiona umesikia, umeishia pale pale, umelala pale, ujue mwisho. Yaani kenye kalienda nakwambia alifika katikati. Mkutano wa Yesu ulikuwa ukienda kuukuta kule mbele, yaani mpaka umeenda kumfikia Yesu, wewe haikuwa kazi rahisi. Mjimwema haikuwa kazi rahisi. Mikutano ya Yesu ilikuwa mikutano mikubwa, sio mikutano yetu hii ya janja janja. Ilikuwa mikubwa. Na ukifika kule mbele kwenda kukipita kile kisiki cha kina Petro, yale wanaume yale 12 yalikuwa yamemzunguka hivi makomando. Yaani anasema tuone nani atakayepita mzuru huyu jamaa. Haleluya. Yaani anasema ujue mpaka Petro alikuwa anasema acha, haikuwa mchezo. Yaani angalia, anasema hivi itakuwa yamekaa mizinga pale. Kale kamama kanapita pita pale.
Ni sawasawa na yule mwanamke aliyeenda, samahani nakwenda kumalizia, yule mwanamke aliyeenda kumfuta Yesu kitambaa, Veronika. Veronika, yule mwanamke, lile neno limeandikwa sio kawaida. Yule mwanamke alikuwa shujaa. Yule mwanamke alikuwa shujaa. Wewe huwezi ukapita katikati ya jeshi la Kirumi wewe. Yale yalikuwa makatili. Kukuua wewe ni jambo rahisi sana, yalikuwa makatili. Lakini yule mwanamke kwa vile alivyokuwa amemuona Yesu na kazi zake, wakati Yesu anateswa, anapigwa, amechoka, damu zimemjaa, uso hauelezeki, jasho, damu vimechanganyikana, uso wa Yesu haueleweki, amechoka, mwana wa Mungu yuko hivi, yaani anaenda kuanguka pale. Kile kimwanamke kilikuwepo kule mbali, kiliruka kikapita kwenye lile jeshi na yale majamaa yameshika nyumba. Yaani pale ilikuwa ni ama zangu mzee akasema kama nikufa acha nife. Yaani kalifika kikaruka kikaenda kumfuta Yesu. Kikamfuta Yesu. Yaani kikamfuta Yesu. Unajua mkutano mzima ulisema hivi, huyu mwanamke ana ujasiri kiasi gani? Unajua hata wale maaskari walitekewa. Wakabaki wanashangaa. Na nakutaka nikwambie alipomfuta hivi paa, ndio pale watu wanapoona picha ya Yesu kwenye kile kitambaa cha Veronika. Ile picha halisi ya Yesu ilibaki pale kwa sababu alifanya kitendo si cha kawaida. Huyu mwanamke asingefanya vile, asingekuwa na macho, aliona. Haleluya. Yesu anataka tumuone. Yesu anataka kumuona. Nakwenda kumalizia sasa hapo. Akamwambia naomba, na akasema unataka nikupe nini? Maana umening'ang'ania sana. Unataka nini? Omba utakalo nikupe. Akamwambia mimi nataka upako maradufu. Akamwambia umeona kitu kigumu. Ukiniona ninapoondolewa na Baba umepata. La ukuniona hiyo imekula kwako. Haleluya. La ukuniona imekula kwako. Na ndivyo Yesu anakuambia leo, ukimuona Mungu, ile ahadi ambayo Mungu amekwambia ni lazima itimie kwako. Ukimuona Mungu, hiyo kansa itaachia wenyewe, yani itaachia tu. Yaani hilo tatizo, mimi sijui tatizo lako ni nini, litaachia wenyewe. Nenda simama. Simama. Naogopa sana, naogopa sana, naogopa sana, Bwana naogopa sana, naogopa sana, naogopa. Mimi naogopa sana, naogopa sana, naogopa sana, Bwana naogopa sana, nao yatakapoitwa yale majina, alafu la kwangu liwe alipo, utakapobagua kondoo na mbuzi, nitakuwa wapi? Bwana naogopa. Anza kumwambia Mungu unachokitaka. Mwambie Bwana unachokitaka. Hale ribobosaiko tarinda rabosaika. Baba, tazama tuko mbele zako tena. Jehova, tuko mahali hapa. Rakarianda raboshika, raikota rinasai, raboboshaika, rakatarinasia, riboboshaika. Ponya Baba, ponya mioyo yetu, ponya nia zetu, ponya maisha yetu, ponya macho yetu. Rabo sakarianda rabosika, riko tarianda raboshaika, laiko tarinda rabosika, raiko tarinasia. Pokea, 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 pokea. Bwana akupe macho. Pokea, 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 pokea haki yako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Baba rianda robo santariana shai. Pokea, pokea.
Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Fungua moyo, fungua. Pokea, pokea, fungua, fungua, fungua. Pokea, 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 fungua, pasuka tu. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila vifungo toeka kwa jina la Yesu. Toeka, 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 toka. Toeka, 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 toeka. Toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Toeka, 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 toeka. Toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia. Achia, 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 kizazi, achia. Achia, toka, toka, achia. Achia, toka, achia. Toka kwa jina la Yesu, toka. Achia baraka za binti. Achia, achia baraka zake. Achia, toka, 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 achia. Achia, achia. Achia baraka za binti, achia. Achia, toka. Achia, achia, achia. Toka, toka, toka. Toka, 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 toka. Toka, achia kwa jina la Yesu. Achia baraka za binti. Achia kwa jina la Yesu, achia. Achia, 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 achia. Achia kwa jina la Yesu, achia. Nashusha moto. Nashusha moto. Moto, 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 moto. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Rabo sakariana shai. Baba rianda rabo sika. Wewe ni mwema Baba. Wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Bwana akutendee. Kwa jina la Yesu pokea muujiza wako. Pokea, pokea, pokea kutoka kwa Bwana. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. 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 Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Jehova. Asante Mfalme. Asante kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia baraka zetu. Achia, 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 achia. Toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 achia. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Baba. Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ni mwaminifu. Rabo sakarianda rabo sharika. Rika rabo sakariana shai. Rabo sakariana rabo sika. Rakorianda rabo sika. Rabo sakariana shai. Baba rianda rabo sika. Rika itorianda rabo shaika. Ubarikiwe Bwana, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya uwezo wako. Asante kwa ajili ya huduma ambayo Bwana imefanyika mchana huu wa leo, na neno ambalo limekaziwa Bwana kuona. Bwana, tujalie kuona ili tuweze kujua sawa sana mapenzi yako. Libarikiwe jina lako Bwana kwa ajili ya ukuu wako Mungu li hai. Asante kwa ajili ya huduma hii. Amen. Turudi tukae. Amen.